Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo iliyotokea katika siku hii ya leo na siku iliyopita, ili tuweze kupata michezo iliyokamilika katika maisha ya michezo. Katika haya yote sisi Wanavumbua TV tunaongea ukweli uliopo katika maisha yetu, ambayo watu wengi wanatuuliza kwamba ni vipi Yanga inaendelea kuwa na usajili. Sisi tunakuwa tunajitahidi kutoa tetesi zinazotokea katika klabu ya Yanga Sport Club, wengi wao wakituamini na kusema kuamini kitu kinachotokea. Lakini sasa tupo hapa katika kutoa mambo yaliyotokea huko Zanzibar. Mambo yaliyotokea Zanzibar tukiwa katika klabu ya Yanga Sport Club hiyo hiyo. Hatuna mengi zaidi ya kuongea sisi, maneno mazuri zaidi ya kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Na hii ni Vumbua TV ambayo ipo kwa ajili ya wanahabari, habari ambazo tunazileta sisi ili lazima mfurahie. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Okay. Habari imenoga, habari imenoga. Wanasema mbombo jenogile kwa Kinyakyusa wanavyosema huko Mbeya. Lakini katika habari hizi tupo Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Yanga, huku tukisafiri hadi visiwa vya Zanzibar ambako tunamkuta Haruna Niyonzima na mbwembwe zake. Katika maneno mengi sana yanafurahisha katika jamii, lakini katika mpira lazima uwepo na superstar kwenye timu yoyote. Utamkuta kule Liverpool yupo huyu jamaa anajiita Mane. Mane ndo superstar wa Liverpool, kataa usikatae, hata kama na ngozi nyeusi kama mimi, na mimi ndo mwenyewe nayejua, kwa sababu ngozi nyeusi ndo zina vipaji kuliko wazungu, lakini Mane ndiye anayejua, ndo superstar wa Liverpool. Ukienda kule Barcelona utamkuta Messi anavaa namba 10 kama ya Mane. Utaenda Juventus utamkuta anayevaa namba 7 anaitwa Cristiano Ronaldo. Utaenda sehemu nyingine huku utamkuta sijui nani huku Real Madrid utamkuta huyu jamaa anayejiita Hazard. Ukienda sehemu nyingine huku utamkuta Pogba Manchester United. Ukienda sehemu nyingine huku Tottenham utamkuta jamaa anayejiita Kane. Ukienda timu nyingine ya Uingereza nyingine Arsenal utamkuta mwingine anaitwa Ozil anayechukua hela nyingi kuliko anayechukua hela nyingi, yani ni wa pili kutoka kwa De Gea huko Uingereza, anachukua hizo hapo. Katika mimi hapa nimekuja kuambia yale yanayotokea kwamba superstar katika klabu yoyote lazima afanikiwe na kuwa kichwa cha wengine katika timu hiyo. Kwa tupo bara Tanzania bara, lakini tukiwa visiwa vya Zanzibar, huko visiwani kwetu Zanzibar ambako huko ni Tanzania yenyewe ambako iko yenyewe. Kwa huko kuna habari zinafurahisha, habari zinafurahisha za Haruna Niyonzima Fabregas fundi anavyoitwa. Kwa fundi kama anavyomsema huyu Masao Bwire, anasema yule ni fundi, anaweza kupiga chenga moja ikapiga chenga watu wanne. Kama mimi nilivyomfuatilia katika michezo na mazoezi, lakini nipo huko Zanzibar nikiwa naitwa Fabric wa Vumbua TV. Tumesafiri na Yanga kuicheki Yanga inavyoendelea na mazoezi, lakini huyu Haruna Niyonzima anatoa ushauri ya kwamba yeye ndiye yeye katika Yanga Sport Club. Kwa wote waliopo, labda anaweza kumsema kidogo Kevin Ondando mkongwe kama yeye amecheza sana Yanga na anaijua Yanga. Nataka kuhamasisha jinsi gani wachezaji wa Yanga wajitambue ili waweze kuifikisha Yanga pazuri na kuchukua ubingwa wa Mapinduzi na bara huko. Kwa katika habari hizi hapa sisi tukimsikiliza Haruna Niyonzima, na Haruna Niyonzima anaongea kama Mtanzania, Kiswahili fasaha, na ana mlimi mzuri na ana mbwembwe na ana vitunguu swaumu, kila kitu kwenye mdomo wake, akipamba maneno kama haya akisema hey, katika mpira wa miguu kuna mchezaji na mashabiki. Mchezaji na mashabiki wote wanategemeana. Wachezaji ni wapiganaji, mashabiki ni wawezeshaji. Ni kwa sababu gani anasema mashabiki ni wawezeshaji? Anasema ili tupate pesa lazima tuwe na mashabiki, na mashabiki ndio wanaofanya pesa ziingie Yanga. Ndio maana unakuta timu inaitwa kubwa lazima iwe na mashabiki, kwa Kiingereza lazima iwe na mafansi. Kwa hiyo huwezi ukawa timu kubwa bila Kuwa na mashabiki. Huwezi kuwa mpiganaji mkubwa bila kushinda makombe. Akiwa nawaambia hivyo wachezaji wenzie, yeye Haruna Niyonzima akasema yeye ni mpiganaji, anaweza sema sababu amepita Yanga miaka 6 akichukua makombe 5, akaenda Simba Sport Club akachukua makombe 2 ya ligi kuu, akaenda Simba alivyokuwa Simba akafika robo final club bingwa. Kwa hiyo yeye ni mpiganaji wa kuhamasisha watu. Amekuja Yanga tena na hamasisha Yanga lazima achukue kombe la ligi kuu ya Tanzania ambayo sasa hiyo ni kubwa kuliko lile la Mapinduzi ambayo lazima achukue. Anasema mashabiki wanataka makombe na makombe ndio yanamfanya shabiki afurahi, yeye apate pesa.
Forward with real menace here.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.